Mtazamaji wa Chamber Talkshow, naitwa Amini Nyaungo. Moja kwa moja ni kuletee taarifa tatu. Taarifa ya kwanza ni juu ya ripoti ya uchunguzi wa ajali ya ndege ya Precision Air, lakini taarifa ya pili juu ya mtukufu wa Ramadhani ambao tayari umewajia kwa Waislamu, mambo yamekuwa mazuri kweli kweli. Lakini taarifa ya tatu ni taarifa ya mambo yanayoendelea huko Rwanda. Kwa nini nakwambia hivyo? Moja kwa moja tuanze na taarifa yetu ya kwanza, ambapo ripoti ya pili ya uchunguzi wa ajali ya ndege ya Precision Air ambayo ilitokea Novemba 6, 2022 na kusababisha vifo vya watu 19 na majeruhi 24 imebainisha mambo 8. Mkurugenzi msaidizi wa sehemu ya uchunguzi wa ajali ya ndege Redemptus Bugomola amesema kuwa ripoti ya kwanza walikwenda kushuhudia eneo la tukio na kuona ndege ambayo imetumika, na hii ya pili ambao wamekwenda mbele zaidi kwa kuangalia vinasa sauti. Mambo hayo 8 ni pamoja na ndege ilikuwa imeandikishwa kihalali, marubani wa ndege hiyo hawakuwa na tatizo la kiafya, hali ya hewa katika uwanja wa ndege wa Bukoba haikuwa nzuri, hali mbaya ya hewa iliathiri marubani kutekeleza jukumu lao, marubani hawakutilia maanani ishara za tahadhari zilizotolewa, ndege iligonga kwanza bwawa lake la kushoto na wakati ikianguka. Ndege hiyo iligonga kwanza bawa lake la kushoto wakati ikianguka. Pili, pia ilianguka kwa kasi na kugonga sehemu ya mbele kwenye kina cha maji ya ziwa. 8, vifaa vyote vya kuongezea ndege vilikuwa vinafanya kazi kwa kuzingatia matakwa ya rubani. Ripoti ya awali iliyotoka Novemba 23, 2022 ilichambua mambo mbalimbali ya kitaalamu yaliyotokea wakati wa ajali hiyo. Lakini pia nikwambie tu msikilizaji wa na mtazamaji wa Chamber Talkshow, unaambiwa nchini Rwanda bwana, wanataka siku za likizo ya uzazi kwa wanaume ziongezwe kwa kuwa 7, ambapo kwa sasa anapewa siku 7 wanaume zifike siku 14 za mapumziko na mke wake akijifungua. Wabunge wamedai ni siku chache, mara nyingi huwa zinaishia wakiwa hospitali. Mswada umepelekwa bungeni wakitaka siku za mapumziko za uzazi ziongezwe hadi kufikia 30. Kwa hapa Tanzania likizo ya uzazi kwa wanaume hufikia siku 10. Katika nchi ya Uganda paternity leave za siku zinafikia 4, wakati wanaume wa Kenya siku 14 za mapumziko. Katika nchi ya Sweden wanapumzika siku 480 za mapumziko, ambapo baba na mama wanaweza kugawana atakavyokuwa, na huko Japani siku za maternity leave ni 365. Nikwambie tu kwamba fuatilia Chamber Talkshow. Lakini mwezi mtukufu wa Ramadhani umeshaingia. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ushaingia, Waislamu wote wanaambiwa kufanya ibada kwa kufuata mtiririko na vigezo ambavyo vilivyotolewa. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewataka Waislamu wote mwezi mtukufu mwema wa Ramadhani. Mimi naitwa Amini Nyaungo wa Chamber Talkshow.